Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu zangu wa Tanzania, ni takribani siku moja hivi imepita tangu tulipopokea taarifa ya kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo Dewji. Huyu ametekwa, ilikuwa ni jana alfajiri wakati alipokuwa akielekea mazoezini. Vyombo vya usalama vya Tanzania vimethibitisha hilo. Mo alifika katika hoteli moja ya kifahari katika eneo la Oysterbay jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kama desturi yake ya kwenda kufanya mazoezi kila siku asubuhi kwa ajili ya mazoezi ya viungo. Punde alipofika tu pale kwenye gari yake, watu wasiofahamika walijitokeza na kufyatua risasi hewani, kisha wakamnyakua mfanyabiashara huyo na kutokomea naye kusikojulikana. Baadaye tukaanza kusikia taarifa za uthibitisho wa kukamatwa kwake, akiwamo January Makamba alithibitisha, polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kwa Lazaro Mambosasa alithibitisha, Paul Makonda alithibitisha na mambo mengine mengi ambayo pengine umekwisha kuyasikia tangu hiyo jana. Sasa leo bwana, nataka nipite kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Twitter, nione kitu gani ambacho viongozi wamezungumza. Kuna watu mashuhuri sana sana wanasiasa, wabunge hawa wamezungumza mengi sana, na hii imeamua kuwaunganisha sasa CHADEMA na CCM na upinzani kwa ujumla na chama tawala. Katika hili nimeona kwamba wameamua kuwa kitu kimoja. Wameamua kuwa kitu kimoja kwa maana ya kwamba wakikemea na wengine wakimwombea Mungu basi Mo Dewji arejee akiwa salama salmini. Moja kwa moja nianze kwenye Twitter, ndiko ambako nimeanzia kupita na nimekutana na Twitter nyingi sana, takriban Twitter 8 ninazo ambazo tweet 8 ninazo hapa za viongozi mbalimbali wa CHADEMA na CCM na watu wengine mashuhuri. John Mnyika, huyu ni mbunge wa Kibamba, wengi mnamfahamu. Yeye ametweet kwamba Mola akujalie usalama Mo Dewji na aijaze faraja na utulivu familia yako na ndugu zako. Baada ya kuandika hivyo, kuna comment kadhaa zimetokea hapa. Mheshimiwa Mnyika, kutekwa kwa Mo Dewji kuwe kama fundisho kwa kila mtu, kwa hali ya nchi yetu kwenye usalama wa kutosha. Wako wachache sana, ila wengine roho mkononi. Jamani, nchi yetu sio salama tena, najuta. Okay, mwingine anasema ame, mwingine anasema pia ame mtumishi. Twitter nyingine ni ya comrade, ni ya Dr. Mwigulu Nchemba. Huyu ni mbunge wa pale Singida, wengi mnamfahamu huyu. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi akatumbuliwa, na hivyo sasa hivi amebakia na nafasi yake ya ubunge na nafasi nyingine ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Yameweka picha ya Mo Dewji kama inavyoonekana hapa na kuandika comrade, this too shall pass, na kuombea uwe salama. Mwingine bwana aliyetweet ni pamoja na Nape Moses Nnauye, huyu ni mbunge wa Mtama. Yeye bwana ameenda kwenye tweet yake na kuandika oh God, afu akaweka picha ya huyu Mo Dewji. Baada ya hapo katokea comment kadhaa sema kwa hadhi alionayo Mo alitakiwa angalau awe na bodyguard. Sasa kama Diamond ana bodyguard, iweje Mo anatembea kama Alikiba? Haya bwana, Bongo si kisiwa cha amani na Mo hana bifu na mtu, asa aogope nini? Haya bwana. Okay, alafu hizo ni baadhi tu ya comment najaribu kusomea. Mwingine ni Hussein Bashe. Hussein Bashe wengi mnamfahamu, huyu ni miongoni mwa wabunge machachari sana kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Ametweet kwamba inasikitisha na kushtua tukio hili la Mo Dewji kutekwa. Aina hii ya uhalifu inaota mizizi. Ana familia, ana watoto, ana ndugu. Tuendelee kumwombea kwa Allah na kila mmoja wetu kutoa taarifa yote atakayopata ambayo itasaidia kumpata akiwa salama. Allah amlinde. Baada ya hivyo bwana, kukatokea na comment kadhaa pale. Omari Ibn Ali Khattab yeye akasema wewe mtu upo, tulikusahau kidogo. Hussein Bashe, acha porojo ndugu, wangapi wanapotea, mmekaa kimya, ila leo Mo Dewji mnafanya kupaza sauti, acheni unafiki ndugu zangu. Hussein Bashe na wenzako mnafanya mpo mstari wa mbele kukemea, kumbe mnatuchezea akili zetu. Hussein Bashe akamjibu kwamba jina unalotumia ni historia ya mwenye jina haikisi, haishabiani kabisa na wewe, usitutoe kwenye focus. Sawa, aha. Mwingine ni mwanamitindo maarufu anaitwa Flavian Matata. Flavian Matata naye ametweet naye asema any updates regarding Mo Dewji, anauliza we keep praying please, this is very sad and scar. Alafu sawa.
Mwingine bwana ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema, anaitwa Patrick Ole Sosopi, anasema jambo hili la kutekwa Mo Dewji si jambo jipya hapa Tanzania kwa sasa, ni tukio linaloendelea kuchafua taswira ya nchi yetu. Vyombo vyetu vinahitajika kufanya kazi kubwa ya ziada kupatikana kwa Mo hai na wengine wote waliopotea ama kuuawa katika mazingira tatanishi. We pray for Mo. Sawa eh? Huyu anaitwa Patrick Ole Sosopi, huyu ni mwenyekiti wa Bavicha, baraza la vijana Chadema. Alafu Godbless Lema, huyu ni mbunge pale Arusha mjini, anasema kama waziri kivuli wa mambo ya ndani nitafuatilia kwa karibu swala la kutekwa mfanyabiashara Mo Dewji. Baada ya hapo Steven Mwaiko akamwambia kama waziri kivuli wa mambo ya ndani swala la Lissu umeishia nalo wapi? Fredi Edward Kosi anasema kweli, ila yeye mwenyewe ni muhusika. Alafu Kenneth Emmanuel anasema naona wewe ni zaidi ya CCTV. Wenzio washaongea mpaka na CCN kuwa ni raia wa nje, hilo nalo ni ramli na kujipendekeza. Haya bwana. Alafu Zitto Zuberi Kabwe naye hakuwa mbali katika hili ndugu zangu, naye ameweza kutweet kwamba tunalala lakini hatujui Mo Dewji yu wapi. Mola wetu ampe ulinzi wake, vyombo vyetu viongeze juhudi kumtafuta na kumpata familia. Mola aendelee kuwapa nguvu na subira. Ameweka picha ya Mo hapa, akasema bring back Mo. Alafu Nasari akacomment hapo chini anasema hivi, mbona kama hili inawauma watu kuliko lile la shambulio? Okay, Mo Dewji ni bosi wa watu wengi hapa nchini kaka. Sawa. Alafu Halima James Mdee naye hakuwa mbali katika hili, ame tweet na yeye mwenyewe kwamba Mungu wetu uliye hai na uliyetupenda, najua utatenda miujiza ili kijana wetu mahiri anayetupa heshima ndani na nje ya nchi arejee kutoka kwa watesi wetu akiwa hai. Lakini akaweka tena nyingine hapo ya Kiingereza anasema could Mo Dewji Empire under threat from, okay, tuachane na hiyo. Halima Mdee naye ameweza kutweet namna hiyo. Ngoja tuone comment zake, watu wamemwambia kitu gani, walau kwa kifupi sana. Tuone watu wamemwambia kitu gani, angalau message 2 3 hivi za comment za maoni. Yes, kuna huyu hapa anaitwa Mr. Tanzania anasema umetweet vizuri sana, umeondoa usiasa, asante sana. Alafu mwingine anasema kwa tukio hili kamanda ile ya haya bwana. Wengine anasema ukitoka kwa Mo Dewji wanaweza kuja kwako, uache CCM kwa amani. Alafu mwingine ni nani anasema ame ni mtu mwema sana, ala atamjalia salama na atamuhifadhi maskini taifa letu. Haya bwana. Sasa hebu tumfahamu kidogo Mo. Nimekuambia kwamba huyu kwa wewe ambaye umepoteza kumbukumbu ndugu yangu, fahamu kwamba Mo Dewji ni mfanyabiashara mkubwa sana, na tukio lake la kutekwa lilianza kusikika hiyo jana mapema alfajiri alipokuwa anaenda mazoezini, ndipo alipotekwa. Na kwa mujibu wa mashuhuda tukio hilo, Mo alifika katika hoteli moja ya kifahari katika eneo la Oysterbay jijini Dar es Salaam kama ilivyo ada yake ya kila siku alfajiri kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo. Hata hivyo, punde aliposhuka tu kwenye gari yake, watu wasiofahamika walijitokeza na kufyatua risasi hewani kisha kunyakua mfanyabiashara huyo na kutokomea naye kusikojulikana. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam anasema, Lazaro Mambosasa anasema yeye wamekwisha kupata taarifa hizo na sasa hivi wako wanazifuatilia kwa udi na uvumba mpaka kuhakikisha kwamba Mo anapatikana. Na zaidi anasema kwamba wameweka mitego katika viwanja vyote vya ndege, katika barabara zote za kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wahusika wanakamatwa. Na ukumbuke kwamba walionekana wale waliowateka ni raia wa kigeni kwa maana ya wazungu. Sasa tukio hili pia liliwashtua wengi sana sana sana. Watu wengi wamezungumza, akiwamo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, akasema vyombo vyote vya usalama viko kazini na watu takribani 12 sasa hivi kwa mujibu wa polisi na Makonda wamekamatwa. Ila kwa muonekano wa haraka ni kwamba wazungu wawili ndio waliomteka Mo Dewji, hivyo raia wa Tanzania na sio raia wa Tanzania. Kwa hivyo kama sio raia, msako utapita kote, ijulikane walipitia wapi na wanakaa wapi. Mo mbali na biashara pia ni mwanasiasa na amekuwa mbunge wa Singida mjini pale kwa takriban miaka 10 alipoacha mwaka 2015. Kwa kuanzia mwaka 2005 mpaka 2015 Mo Dewji alikuwa ni mbunge wa pale Singida. Mo Dewji pia ni mpenzi wa michezo na amewekeza katika klabu ya soka ya mpira ya Simba Sports Club. Kwa Kwa mujibu wa jarida maarufu la masuala ya fedha na utajiri, Mo Dewji akiwa na umri wa miaka 43 hivi sasa ndiye tajiri namba 1 Afrika Mashariki na pia tajiri mdogo zaidi barani Afrika. Kwa mujibu wa jarida hilo, Mo ana utajiri wa takribani dola bilioni 1.5, fedha ambazo kimsingi amedhirisi kwa baba yake. Yaani aliendeleza, alikuta kampuni ya babake na kama kiasi fulani cha hela. Baada ya kumaliza masomo akarudi kuja kuwa mkuu wa kitengo cha fedha, akaanza kuendeleza na akapatia biashara za babake mafanikio makubwa sana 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 sana. Lakini amezaliwa Singida, amesoma Arusha kidogo, amepita pita shule kadhaa za nje ya nchi, Marekani kule, mpaka aliporudi Bongo Tanzania kusimamia biashara za babake katika kitengo cha fedha. Sasa hiyo ndo taarifa. Tutakapopata taarifa nyingine kumhusu Mo Dewji tutakufahamisha na kile ambacho kinazungumzwa na viongozi wetu hasa wa ulinzi na usalama, wale watu wa taarifa rasmi, tutaendelea kukufahamisha kadiri ambavyo sisi tunazipata. Hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari kali kama hizi na nyinginezo. Usisahau kubofya kengele ya notification, kadhalika comment yako ni muhimu sana. Usisahau pia kulike taarifa zetu mbalimbali ikiwamo hii. Asante kwa kutufuatilia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.